Umoja wa Mataifa umeonya kwamba hali ya mashariki mwa DRC huenda ikawa mbaya zaidi iwapo machafuko yanayoendelea kwenye eneo hilo yatasambaa katika nchi za Ukanda. Mkuu wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema raia wanahangaika mashariki mwa DRC na kusisitiza kwamba hakuna suluhu ya kijeshi kwa mzozo huo. Turk amekuwa akizungumza katika kikao maalum cha Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu. Baraza la Haki za Binadamu la UN linatarajiwa kuamua iwapo litaanzisha uchunguzi wa kimataifa kuhusu madai ya ukiukaji wa binadamu wakati huu machafuko ya DRC yakiendelea. DRC iliitisha kikao cha dharura cha baraza hilo la Umoja wa Mataifa kujadili hatua ya kuongezeka kwa mapigano yanayotekelezwa na waasi wa M23 katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Wiki iliyopita waasi wa M23 walidaiwa kuingia mjini Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, ambao umekuwa ukikabiliwa na mapigano kwa zaidi ya miongo mitatu. Mkuu wa Baraza la Haki za Binadamu wa UN amesema zaidi ya watu 500,000 wamepoteza makazi yao tangu mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Waasi wa M23 wametakiwa kuhakikisha misaada ya binadamu inawafikia wahitaji. UN imesema tangu tarehe 26 ya mwezi Januari karibu watu 3,000 wameuawa na wengine 2,880 wakiwa wamejeruhiwa, UN ikieleza kwamba huenda idadi hiyo ikawa juu zaidi. Akizungumza katika kikao hicho, waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya amesema kumekuwepo na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na mashambulio dhidi ya raia wa kawaida. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.